Juu kuna magorofa. Mwambie jirani kuna magorofa. Unaongea nini? Serikali hii watu wanajenga. Sisi wapendwa, tuko chini ya serikali ya mbinguni, tuko chini ya serikali ya mbinguni. Mungu wetu ndiye mtawala wa fedha na dhahabu. Tukiwa na nidhamu kwa Mungu wetu, lazima tupenye. Tutapenya katikati ya shida, tutapenya katikati ya mateso, tutapenya katikati ya wengine wanaposhindwa, sisi ndio tunaweza. Ndicho alichokifanya Mungu wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri. Biblia inasema walikuwa eneo linaitwa Goshen, wao wakawa washindi siku zote. Mainzi yalipotokea Misri hayakufika kwao. Lazima tuweke mipaka kwenye tukio lote linalotengenezwa, kwa sababu Musa alipoenda kwa Farao alienda na nguvu na mamlaka, akaandaa matukio. Ndio maana tunaita miujiza. Ilikuwa ni matukio yaliyoandaliwa, akaleta mainzi, akaleta sio harufu mbaya, ni matukio yaliyokuwa yameandaliwa. Sasa kama kwa upande wa Mungu kuna matukio yaliyoandaliwa, na kwa upande wa shetani kuna matukio vile vile. Naona unavyoniangalia kwa hasira. Muulize vipi, tukio gani limeandaliwa kwako? Woga ni tukio. Muulize hiyo hali ya uoga, muulize hiyo hali ya uoga. Usimuulize, mbona muulize? Muulize jirani yako hiyo hali ya uoga. Unajua ni hatuonani nini? Mwambie hiyo hali ya uoga ni tukio. Si unaogopa pesa? Hey, Mungu usinipe hela nyingi, nimeokoka. Aliyekwambia aliyeokoka atakuwa na pesa ya nani? Sulemani alikuwa ameokoka na alikuwa na pesa. Lazima uelewe thamani ya pesa na nidhamu ya pesa. Kama kwenye ndoa tuna nidhamu. Ninasafiri, nilikuwa Rwanda, wapendwa, nilikuwa Rwanda, nimeona wadada wa Rwanda wana sura, jamani, wana sura. Nasema hivi, sina macho, usiseme mhubiri ulionaje, nina macho. Nimeona wana sura, lakini nataka nikwambie, pamoja na sura zao, pamoja na sura zao, nimewekewa mipaka. Nikarudi kwa sweetie wangu. Oh, haleluya, haleluya. Nikarudi. Lazima uwe na nidhamu. Ukiwa na nidhamu kwenye ndoa yako, hata ukiona wanaong'aa, wacha wang'ae, shauri yao, macho yameburudika, rudi nyumbani, uwe na mipaka, uwe na nidhamu. Ukiwa na nidhamu kwenye pesa, utatajirika tu lazima. Wale ambao wapigi makofi ni wale waliojiandaa kuwa maskini. Kwa hiyo anasema huyu anaongea utajiri, anafikiri jambo jepesi. Nakwambia hivi, huyu anayeuza chapati ni tajiri, huyu anayeuza mandazi ni tajiri, huyu ambaye anatangaza, kila mtu ananunua unga wake na chapati zake. Wengine saizi ukitoka utaenda kunywa chai na mandazi ya mtu, ni tajiri yule. Ana nidhamu na pesa. Lazima uwe na nidhamu na pesa. Nikuulize swali la kawaida, je, unamheshimu Mungu kwa mali yako? Je, unamheshimu Mungu kwa fedha yako? Kama tu wewe mwenyewe huna nidhamu, ukiokota milioni 10 leo, mama, sema ukweli wako. Ukiokota milioni 10 leo, sema ukweli wako. Uokote milioni 10 leo, leo kabisa, leo. Kama hujapanga safari, kamsalimie mama mjomba. Sasa hiyo pesa ilikuwa sio ya kumsalimia mama mjomba, ilikuwa ya kukutoa uvuke uende ng'ambo nyingine kwa utukufu wa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi. Sikiliza, nikiwa Uganda nina hela mfukoni na nilikuwa na dola. Niko Uganda nikaenda kuuliza chumba cha kulala. Nilipouliza wakanitajia bei kubwa kweli kweli. Nikapiga mahesabu, nikasema shida iko wapi? Talala stendi. Hivi mimi nikiwa mhubiri, kuna watu wengine nawaambia mimi mhubiri wa kimataifa, ananiambia, anaanza kujivuna, anajiita wa kimataifa. Jamani, mkuu wa wilaya usije ukaacha kumuita ni mkuu wa wilaya. Mchungaji lazima umuite mchungaji kwa sababu ndio kazi yake. Na mimi ni mhubiri, sio wa tarafa, sio wa wilaya, sio wa mkoa, ni wa kimataifa, lakini nilala stendi ili kwamba ni make money, ili nikirudi nyumbani kieleweke. Uwe na nidhamu kwenye pesa. Kuna Kiinua mgongo, uliambiwa kinainua mgongo. Leo huna nidhamu kwenye kiinua mgongo, unataka kutangaza jina, mpe na yule, mpe na yule, mpe na yule. Wa kwanza kumjengea ni nyumba ndogo. Hiyo ni nidhamu ya pesa hiyo. Baadaye unasema oh, sijui hapa pana chanzo cha vidonda vya tumbo sio wadudu, mmekosa hela. Kama ulikuwa unampigia Yesu makofi yaongezeke tu. Haleluya. Matukio yaliyotengenezwa, kuna matukio yameandaliwa kwenye maisha yako ili ukose nidhamu ya pesa. Jamani, Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kama Mungu anabariki mikono, anajua kinachopita hapo, uwe na nidhamu nacho. Ukishakuwa na nidhamu nacho, kinachopita kwenye mikono yako, umevuka mwanawane. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni wa viwango vya juu. Haleluya. Bodaboda yangu ya kwanza niliyonunua, nilinunua kwa pesa ya kumeki. Tena kibao cha mbuzi. Si mtu alitokea eti akaninunulia hata. Nilimeki kidogo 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 kidogo. Wewe hujaelewa kwa nini Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku zote hizo. Alikuwa na uwezo wa kusema mbingu na nchi kamilika leo. Akafanya, ikawa asubuhi, ikawa jioni, kidogo kidogo. Unasemaje mtoto uliyemzaa? Mama, una watoto? Umezaa wangapi? Watatu. Piga mahesabu, yule mtoto wako wa kwanza ndio amezaliwa tu, unaambiwa hongera mama, umejifungua mtoto ni wa kike wa kiume. Hongera umejifungua mtoto wa kike. Alafu katoto kanakwambia oh mama, hai wewe mama, yaani nilikuona ulipokuwa mjamzito, nilikuona. Utakatupa, utakimbia. Kwa nini? Kameruka hatua. Lazima uende hatua kwa hatua. Kafike mahali kwanza kalie, kasiongee, baadaye kaanze kuongea, baadaye katambae. Nenda hatua kwa hatua. Wewe sio masikini. Nidhamu.